Mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee nami niungane na wenzangu waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana hapa katika viwanja vya Nyerere Square Dodoma tukiwa na sia njema. Aidha, napenda kuishukuru sana management ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho haya ambayo pia inaanzisha maadhimisho ya miaka 20 ya bodi hii tangu kuanzishwa kwake. Kama nilivyosema awali, mlimwalika Mheshimiwa Adolf Mkenda, waziri wetu, kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, lakini kutokana na sababu ambazo wengi mtakuwa mnazifahamu sasa kwamba alipata msiba wa mama yake mzazi, na tunaendelea kumwombea anapoendelea kumaliza taratibu za msiba huo, na hivyo alinituma nije kumwakilisha, na hivyo anawaletea salamu zake nyingi za upendo na kuwatakia heri katika ufunguzi wa maadhimisho haya. Kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kuwakaribisha sana katika maadhimisho haya, lakini pia katika makao makuu ya nchi yetu Dodoma, kushiriki katika ufunguzi wa maadhimisho ya miaka 20 ya Bodi ya Mikopo. Ndugu washiriki, nimeambiwa kuwa maonesho haya ni moja kati ya shughuli zilizoandaliwa katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 20 ya Bodi ya Mikopo, ambayo imebeba ujumbe wenye kauli mbiu isemayo maadhimisho ya miaka 20 ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, athari chanya, ubunifu na huduma. Athari chanya, ubunifu na huduma. Lengo la kauli mbiu hii ni kuelezea safari ya mafanikio ya Bodi ya Mikopo tangu ilipoanzishwa mpaka sasa, hasa ikilenga kuelezea safari ya ubunifu katika utoaji wa huduma bora na katika urejeshaji wa mikopo hiyo. Kwa namna ya pekee, napenda nipongeze serikali yetu chini ya uongozi wa Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba bodi hii inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Pongezi zangu zinatokana na ukweli kwamba safari ya Bodi ya Mikopo katika utoaji huduma ilianza toka mwaka 2004 ikiwa imeshatoa huduma kwa Watanzania wasiopungua 800,300 kwa gharama ya fedha za Kitanzania trilioni 8.2. Imekuwa ni dhamira ya serikali yetu kuona bodi hii inaongeza ubunifu na ufanisi katika kutoa huduma zake. Hivyo tunapenda kutoa pongezi sana kwa bodi hii kufikia hatua hii na hata kuonyesha ubunifu mkubwa katika utoaji wa huduma. Ni kweli mmethibitisha ni miaka 20 ambayo mmekuwa, ni miaka 20 ambayo inaonyesha ni ubunifu mkubwa. Kipekee napenda niwapongeze sana. Vile vile napenda vile vile kumshukuru Mheshimiwa Rais tena kama ambavyo mwenyekiti wa kamati yangu alivyosema kuwa katika awamu ya 6 fedha za mikopo zimeongezeka kutoka bilioni 570 hadi bilioni 787. Jamani, tunasemaje kwa hilo? Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka kipaumbele katika sekta ya elimu. Kwa kweli katika nyanja zote, elimu ya awali, elimu ya msingi, sekondari, elimu ya kati, Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele na tunampongeza sana kwa maono yake. Ndugu washiriki, pamoja na kwamba maonesho haya yana lengo la kuelezea na kudhihirisha safari ya mafanikio ya Bodi ya Mikopo, tutafurahi pia kusikia kutoka kwa wananchi na wanafunzi juu ya mrejesho wao juu ya kazi za bodi hii. Kama ambavyo tumeshaelezwa, tunaanzisha clinic, tumeanzisha clinic. Mwenyekiti ya bodi alishangaa, clinic tena? Clinic sasa hivi ni temu ambayo inatumika katika sekta mbalimbali, kwamba wadau wengi wanafika eneo hilo ambalo limeandaliwa na wanapata tiba ya masuala mbalimbali. Swala la mikopo ni swala nyeti, ni swala muhimu kwa Watanzania, hivyo imekuwa ni vizuri sana kuwa na matukio au kuwa na kliniki hii ambayo itawaelewesha Watanzania masuala mengi yanayohusu mikopo na urejeshwaji wa mikopo, lakini pia watawaeleza Watanzania juu ya bunifu mbalimbali zilizopo. Tunatambua nchi yetu inakwenda kidijitali, na ukweli tunaona safari ya bodi ya mikopo pia ipo kidijitali. Kwa wananchi mnakaribishwa kuja kutoa maoni yenu, lakini pia kuweza kutoa kupata ufahamu juu ya utekelezaji wa kazi za bodi ya mikopo. Tunawaomba sana, tunawakaribisha Watanzania walioko Dodoma, lakini pia katika vituo vile vingine ambapo huduma hii inaendelea kutolewa, basi waende karibia katika maeneo hayo ili waweze kupata taarifa sahihi juu ya utendaji wa bodi ya mikopo. Lakini pia hii iwe ni fursa kwa wananchi wa Kitanzania kutoa maoni yao kwa namna gani wangependa bodi hii ifanye kazi ili iwafikie wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu mnaonisikia, karibuni katika vituo mbalimbali ili muweze kupata taarifa hizo. Kama mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na kiongozi ninayesimamia masuala katika wizara hii, ninayo mambo muhimu ambayo ningependa kuzungumza nanyi. Katika maadhimisho haya ya miaka 20 ya kuanzishwa kwa bodi ya mikopo, kama wadau wa elimu nchini tumeshuhudia mambo mbalimbali yaliyofanywa na bodi hii, na nitayasema tu machache. Wameshafanya mengi, lakini nitaongea kwa uchache. Jambo la kwanza, katika kutimiza dhamira ya serikali kuhakikisha Watanzania wananufaika na elimu ya juu, bodi hii imeendelea kuwapunguzia mzigo wazazi na walezi, kuhakikisha kuwa watoto wa Kitanzania ambao wanakidhi vigezo basi wanapata mikopo bila ubaguzi, lakini pia kwa kufuata masharti na vigezo vilivyowekwa. Kwa hili bodi ya mikopo tunawapongeza sana kwa uratibu wenu. Jambo la pili ni upatikanaji bora wa huduma ambapo bodi ilifanikiwa kutekeleza huduma hizo. Bodi imeboresha huduma kwa kuweka mifumo ya kidijitali ya kutoa huduma, na hivyo inaweza kumsaidia mwanafunzi kuomba mikopo sehemu yoyote alipo. Swala hili limepunguza changamoto ya kuomba mikopo kwa kutumia njia ya kianalojia, njia ya makaratasi, ambayo kwa kweli wakati mwingine ilikuwa inaletea changamoto ambazo zilipelekea wanafunzi wengine kushindwa kupata mikopo kwa sababu ya namna tulivyokuwa tunafanya kazi. Jambo la tatu, napenda nipongeze pia uwepo wa maafisa wa mikopo katika taasisi za elimu, taasisi zetu za elimu ya juu. Ninatambua kila taasisi ya elimu ya juu ina afisa ambaye yupo katika taasisi ile kuwasaidia wanafunzi kuratibu zoezi la kutoa huduma na upatikanaji wa mikopo, lakini pia kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza. Lakini pia ninawapongeza bodi, wamekuwa na makubaliano kati ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Tanzania Bara na ile bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Zanzibar. Na hii imeimarisha ushirikiano katika kubadilishana taarifa, imeongeza uzoefu na ujuzi kwa lengo la kuongeza tija na ufanisi katika taasisi hizi mbili. Kwa hiyo masuala ya mikopo yanatekelezwa kwa ufanisi kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya bodi ile iliyoko kule Zanzibar na bodi iliyoko Tanzania Bara. Na hii kwa kweli imedhihirisha ushirikiano uliopo Kati ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, kwa sababu sisi sote ni nchi moja. Kwa hiyo taasisi zetu zinaposhirikiana inaleta ufanisi mkubwa zaidi katika utendaji wa kazi za serikali, na hii imesaidia pia kuleta umoja na ubora wa kiutendaji. Ndugu washiriki, sambamba na maadhimisho haya ya miaka 20 ya Bodi ya Mikopo, swala la urejeshaji wa mikopo kwa elimu ya juu ni wajibu wa kila mnufaika, mdhamini au mwajiri. Nilikuwa ninanong'ona na mwenyekiti wangu aliporudi kuketi, na alisema kwamba yeye alikuwa ni mnufaika wa bodi ya mikopo, na amenihakikishia yeye alishamaliza kabisa, wala hana deni. Kwa hiyo tuna mfano halisi wa namna ya Tanzania mwenzetu alivyowajibika kuhakikisha kabisa anarejesha ule mkopo, na hata alikuwa ndani ya muda alipoweza kupata kipato cha kutosha aliweza kurudisha mkopo wote, na sasa ni free individual. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yetu, tunakushukuru kwa kuwa role model, na tutaendelea kuhamasisha Watanzania wengine kufanya hivyo. Hivyo kupitia mkusanyiko huu nachukua fursa hii kuhamasisha wanufaika wote waliojiajiri, walioajiriwa katika taasisi za umma au katika taasisi binafsi kurejesha mikopo hiyo kwa wakati. Aidha, natoa wito pia kwa waajiri wote nchini kuhakikisha wanatoa ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha kuwa wanufaika waliopo katika taasisi zao wanarejesha mikopo hiyo ili tuweze kufikia watoto wa Kitanzania wengi zaidi. Ndugu washiriki, kabla sijahitimisha hotuba yangu, ninapenda kuufahamisha umma kuwa maonesho haya ni kati ya shughuli moja wapo ambayo inafanyika kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 20 ambayo kilele chake kitafanyika tarehe 17 Februari 2025, yaani Jumatatu ijayo, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atamwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya hapo pia tumetaarifiwa patakuwa na mbio za hisani kule Dar es Salaam, na kwa lengo mahususi kabisa la kusapoti sekta ya elimu. Kwa hiyo niwahamasishe Watanzania wenzangu kushiriki katika mbio za hisani ili tuweze kuchangia sekta ya elimu na kuboresha maisha ya Watanzania. Ni wasii Watanzania ambao hamjajisajili mpaka sasa, tujisajili. Bodi inafanya kazi kidijitali. Kwa hiyo hata usajili wa mbio za hisani unafanyika kidijitali. Nilitegemea nitaona QR code elsewhere here ili tuweze kujisajili kwa ajili ya kushiriki katika mbio hizo. Vile vile kutakuwa na kongamano la kitaaluma kujadili namna gani tutaboresha upatikanaji wa rasilimali kwa ajili ya kuwezesha elimu. Kwa hiyo wote ninawakaribisha sana. Ndugu washiriki, ninapenda kurejesha tena shukrani zangu kwa Bodi ya Mikopo kwa niaba ya waziri kutualika kuja kushiriki nanyi katika ufunguzi wa maonesho haya. Ninapenda kuwaeleza kuwa wizara, Bodi ya Mikopo ni mtoto wa wizara na taasisi nyingine ni watoto wa wizara. Kwa hiyo wizara tutaendelea kufanya kazi na nyinyi kwa kuwapa miongozo mbalimbali ambayo itawezesha utendaji kazi wenu uwe wenye ufanisi, lakini pia ambao unaleta manufaa kwa Watanzania kwa ujumla. Kama nilivyosema awali, ninapenda tena kuwakaribisha wadau wote wa elimu ya juu nchini kufika katika viwanja hivi na viwanja vingine ambavyo vimetajwa ili kupata huduma mbalimbali zinazohusiana na Bodi ya Mikopo. Ninawatakia heri na baraka katika maonyesho haya na pia katika siku ya kilele cha maadhimisho haya. Baada ya kusema haya, kwa niaba ya waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, ninayo furaha kubwa kutamka kuwa Maonesho ya maadhimisho ya miaka 20 ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu yanayofanyika hapa Nyerere Square, Dodoma yamefunguliwa rasmi. Asanteni.